By Jumatano wasipofungua Malawi na South Africa kutufungulia kupeleka mazao yetu ya kilimo kama yanavyoingia ya kwao kwetu, hatutaruhusu zao lolote la kwao kuingia Tanzania. Vile vile sintawaruhusu Malawi na wenzake kupitisha mambo mengine. Mimi siingilii chuma, pitisheni, fanyeni mnavyotaka, lakini kile kinachohusiana na mmea wa kilimo sitakiruhusu aidha kuingia wala kupita on transit ndani ya nchi. Nimeshawaagiza Plant Health Authority, hakuna kutoa import permit kuanzia Jumatano saa 1 asubuhi, Jumatano saa 12 jioni, hakuna kutoa import permit mazao yoyote kutoka South Africa, hakuna kuruhusu zao lolote kutoka Malawi kuingia wala kupita ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama wana trade na mtu mwingine wakatafute pa kupitia. Mwaka jana nilizuia hivyo hivyo Malawi, wakawa wanasema mbona haya yanaenda Kenya? Nikawaambia haina shida, nendeni airport ya nchi yenu, pakieni kwenye airport yapite angani, lakini ndani ya barabara za Tanzania hayatoruhusiwa kupita. Haya mambo ya kuchezeana na kudharauliana yamekwisha. Na nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania wanaosafirisha mizigo, mara nyingi mizigo ikienda kule, gari zile zinazorudi tupu huwa zinabeba soya, sijui nini, sijui nini. Wasibebe chochote kinachohusiana na kilimo kuanzia next week Jumatano, unless notice iliyotolewa na Wizara ya Viwanda ya Malawi waifute. Mambo ya diplomasia atafanya Mahmoud Thabit Kombo. Mi kazi yangu niliopewa na rais ni kuhangaika na wakulima wazalishe wapate masoko ya kuuza. South Africa halitaingia chungwa, haitaingia apple, haitaingia zabibu kwenye nchi hii mpaka wafungulie uhuru wa sisi kupeleka mazao yote ya kilimo yote. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa apple la South Africa. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa zabibu ya Watu wataanza, najua bongo hii bana, wataanza oh, sisi mbona zabibu kama za South Africa hazipo? Haina shida, tutahangaika miaka miwili tu, lakini hakuna Mtanzania atakufa. Let us do trade kwa kuheshimiana. Haiwezekani si tukufungulie milango.